Leo hapa asubuhi tumesaini Memorandum of Understanding. Maana yake nini? Hii maana yake sasa tunarasimisha mashirikiano yetu baina ya mahakama na kituo cha huduma na kituo cha haki za binadamu. Na wadau wengine vile vile watakijitokeza nao vile vile tutawapokea, alimradi tunachotaka sisi maana yake haki ipatikane na tuondoshe malalamiko katika jamii na wananchi wafaidike. Kwa hiyo tulichokisaini hapa leo, moja, kwanza ni kujenga uwezo, kwa kujenga uwezo wa kutoa haki katika jamii, na tutashirikiana katika hilo katika mambo mbalimbali yakiwemo kwanza kufanya utafiti na kutengeneza document ambayo itaainisha kwa uwazi kabisa matatizo ya mahakama yanayotukabili na itakuja na way forward, tufanye nini ili kuyatatua matatizo hayo. Hiyo itakuwa ni hatua moja, itakuwa ni hatua moja ya mashirikiano. Lakini ya pili ni mafunzo. Wenzetu hawa ambao ni mwamvuli wa NGO nyingi za haki za binadamu, kupitia kwao tutafaidika kupata kututafutia washirika ambao watatusaidia kuwapa mafunzo majaji, mahakimu na wafanyakazi wote wa mahakama pamoja na wadau wengine katika masuala yetu haya ya kutenda haki. Kwa hiyo tunatarajia kwamba yatatusaidia sana. Lakini jingine ni research. Siku zote utafiti ndiyo roho ya taasisi yoyote. Kwa hiyo kupitia kwao tunategemea, sababu wao ni mwamvuli wa haki za binadamu, NGO nyingi. Kwa hiyo kupitia kwao tunategemea vile vile kwamba wataweza kutusaidia kufanya research katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, wao vile vile ni wafadhili wa Zafela na tuna tatizo la udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo kupitia kwao wanaweza wakatusaidia na wakawasaidia Zafela kuweza kufanya utafiti kwa nini tatizo la udhalilishaji wa kijinsia lipo katika jamii yetu na jinsi gani ya kukabiliana nalo. Lakini vile vile katika usimamizi wa mashauri mahakamani, tunajua kabisa kwamba kuna tatizo la usimamizi wa mashauri. Watu wanalalamika kwamba mashauri hayaendi kwa haraka, hukumu hazitoki kwa haraka, proceeding hazitoki kwa haraka. Kwa hiyo tuna wao katika mashirikiano yetu watatusaidia na tutatafuta njia nzuri ya kusimamia mashauri yetu mahakamani na ya kisasa. Jingine, eneo jingine lolote ambalo tutaliona kwamba zuri na linafaa, kwa hiyo tutaamua. Tunategemea kwamba baada ya kusaini MOU hii leo hapa, basi kazi ya kufanya wanaita baseline survey, kazi ya kufanya utafiti ambayo kupitia wao kwa pamoja tutakaa kumchagua consultant, yani kwa Kiswahili tuseme ni mshauri elekezi wa kuweza kufanya baseline survey katika mahakama zetu zote na kuja na document ambayo itatuwezesha kufanya mipango, strategic plan ya maboresho ya mahakama ambayo tutaweza kuitumia kwa muda mrefu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.